Mapito Yangu sehemu ya kwanza ndani ya season ya pili. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kumbuka kwamba hii ni Mapito Yangu season ya pili. Kama ndio kwanza unaanza ni mgeni, basi ni vema ukaanzia kwenye Mapito Yangu season ya kwanza ili uweze kuelewa zaidi. Na kama unataka simulizi hii kufikia kwa haraka zaidi, unaweza kuunganishwa katika grupu letu la WhatsApp la Mapito Yangu season ya pili kwa kulipia shilingi 4,000 tu. Lipa sasa shilingi 4,000. Kuna simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda. Akiwa ndani alianza kuyatazama mazingira ya ndani mle. Aliona wafanyakazi wakiwa wanaendelea tu na shughuli zao. Hakuwajali. Aliendelea kuifungua milango mbalimbali ya ndani mle na kuzama zaidi. Kwa mara ya kwanza alikutana na katibu muhtasari mmoja ambaye alishawishika kuzungumza naye. Nikusaidie nini? Katibu muhtasari aliuliza vile. Naomba nisaidie, ofisi ya Mashaka inapatikana wapi? Mimi ndio sekretari wake, unaweza kuzungumza chochote kile hapa. Kumbe huo mlango unauona hapo ndio ofisi yake. Bila shaka. Sema shida yako ni kuunganisha naye. Shida yangu ni kutaka nimsalimie tu. Ka! Mbona itakuwa ni ngumu sasa? Kwa nini sasa wakati mimi nimeshakwambia ni ndugu yake? Yaani apata mwanae wako mzaa kipenzi. Ana ruhusa ya kuja ofisini kwa ajili ya kumsalimia tu. Labda msubiri hadi jioni anavyotoka. Muda gani anaweza kuwa free? Saa 3 usiku hivi nafikiri. Sawa. Nitasubiri. Masumbuko aliamua kusimama pale kuanzia muda ule hadi hapo katibu muhtasari alipoamua kufunga. Samahani kaka, nikiwa sipo haruhusiwi mtu yoyote yule kusimama hapa. Naomba urudi kesho. Kwa hiyo Mashaka wa mnamwacha hapa peke yake ofisini? Ndio. Huwa anakuwa busy sana na kazi. Sawa. Basi wacha nikamsubiri nje ya geti. Masumbuko alitoka huko akiwa anaendelea kuyatathmini mazingira ya ndani mle. Na hata alipofika nje pia alilifuata duka moja lililokuwa jirani na kisha kanunua sigara yake na kujiegesha kwenye kibaraza. Akaiwasha na kuanza kuiteketeza ndani ya mdomo wake, na huku akiwa analitazama lile jengo la kampuni ya mzee Mashaka. Masaa mawili yalipita akiwa nje. Ndani ya akili yake alikuwa na maswali mengi sana. Ikiwa yule mtu anafanya kazi hadi masaa yote yale, ni vipi kumnyang'anya pesa yake kuwa rahisi? Hakuhitaji kuyajali sana maswali hayo, maana yalikuwa yamuhusu. Jukumu lake lilikuwa ni kumteka tu peke yake na si kumnyang'anya pesa. Bado alikuwa anaendelea tu kuitathmini picha aliyokuwa nayo ambayo ilikuwa inaonyesha macho ya kutoogopa chochote, yalikuwa na ujasiri tu ndani yake. Mawazo yakamhamisha eneo hilo na kuwa mbali kabisa. Kibogoye, unakaa unalalalala tu, unakuaje wewe? Na kama uko namna hiyo, mimi sikufichi. Kesho asubuhi utaikuta barua yako ya kufukuzwa kazi hapa. Hapana bosi, sijalala bosi. Sasa ni kwa nini muda wote nakuita alafu usikii? Wanategemea mimi nitasaini wapi sasa? Kwenye mlango ama kwenye kichwa chako? Samahani bosi, nilikuwa msalani. Nimeshakwambia wenye njaa huwa hawaende msalani kila mara. Shauri yako. Na ukikijaza hicho choo utajua pakuwa unawekea mzigo yako ambayo haina adabu. Kampuni haitatoa hata sumuni. Samahani sana bosi. Hayaleti ni seli nende zangu nyumbani mimi. Zilikuwa ni sauti za majibizano ambazo ndizo zilizompelekea Masumbuko aweze kugutuka kutoka kwenye mawazo na akaanza kutazama mbele. Kwa mbali alimuona bwana mmoja aliyekuwa amevalia shati la mikono mirefu. Alikuwa si mwembamba wala si mnene. Sekunde kadhaa alionekana akiwa anatoka nje ya geti na kuifuata sehemu ya kupaki magari. Ni hapo Masumbuko alipoamua kumfuatilia mtu huyo ili aweze kuhakiki kama ni yeye aliyekuwa anamtafuta ama la. Alimkaribia kwa hatua kadhaa, akaongeza mwendo na kujipitisha kwa mbele yake, kisha akamtazama kwa namna aliyokuwa anaijua mwenyewe. Mara baada ya pale akahakika na kumpita wala watu kama saba, na akageuka tena na kumtazama. Wakati ule Mashaka yeye hayo yote hakuyajali. Alikuwa busy tu na simu yake, Na hata alipofika sehemu ya kupaki magari pia akalifuata gari moja lililokuwa na rangi nyeusi. Akafungua mlango na kisha kuingia ndani. Akiwa ndani ya gari akaliwasha, na sekunde chache mbele akaianza safari ya kutoka katika eneo hilo kwa mwendo wa kawaida. Hayo yote ambayo alikuwa anayafanya Mashaka, Masumbuko alikuwa anayashuhudia, na baada ya kuhakikisha kutokomea kwa Mashaka kuona haja, akachukua miguu yake taratibu na kurejea nyumbani kwake. Na hata alipofika huko, jambo la kwanza kulifanya pia alifanya mazoezi na kisha kuchukua maji na kwenda kuoga. Njaa ilikuwa inamsumbua sana muda ule na uchovu akiwa nao. Aliona ipo haja ya kutafuta chakula, ikabidi atoke nje na kuelekea kwa mwenye nyumba. Oya mamkude, tumboni hakuna chochote hapa, niwezeshe basi tumbo langu, alizungumza vile, na kisha mama aliyekuwa ameambiwa pasi na hata kuuliza aliingia ndani na kuchukua chakula na kumpatia Masumbuko. Akala, na alipomaliza akarudisha sahani huku akiwa anasahau hata kushukuru. Nguvu alizozipata ndizo zilimfanya atoke kwenye ngome na kuelekea kwenye jiwe moja alilokuwa anapenda sana kulikalia. Aliketi na kuanza kuvuta bangi huku akiwa anatafakari jinsi gani ataweza kulikamata windo lake alilokuwa ametarajia kulikamata siku ya kesho. Bangi iliendelea kuteketea tu kwenye kinywa chake, na hata alipomaliza kiu kilimkata na kumfanya arejee ndani kwa ajili ya kulala. Alipofika ndani alikutana na simu nyingi sana ambazo alikuwa amezikosa, na moja kati ya simu hizo zilikuwa ni simu za wahuni wenzake tu. Alijua wazi kwamba hawakuwa na jambo la muhimu la kumwambia, bali walikuwa wanataka kumuita kwenye moja kati ya baa zilizopo jijini pale aje na kufanya vurugu. Jamile, usiende kabisa. Inabidi nilale na kupanga mikakati kuhusu windo langu la kesho. Aliachana na simu ile na kisha alichukua ile karatasi ambayo ndiyo yenye mchoro wa Mashaka, na mara baada ya pale akaanza kuandika mambo aliyokuwa anayajua mwenyewe. Alipomaliza akairudisha kwenye box na kukifuata kitanda, akajilaza na usingizi ukampitia dakika chache tu baadaye. Hata kulipokucha aliamka alfajiri na kuelekea moja kwa moja kwa mzee Eriki, na kisha akamuuliza maswali kadhaa yaliyokuwa yanahusiana na windo lake. Yalikuwa ni maswali kama nitampeleka wapi mara baada ya kumkamata na mengine mengi tu. Yote yalijibiwa na hakuwa na la ziada. Aliamua kuondoka zake na kwenda kufanya mambo mengine aliyokuwa anafanya kila siku mpaka pale ilipofika majira ya saa 2 usiku akaelekea moja kwa moja kwenye windo lake. Ingawa alikuwa nje, lakini baridi haikumpata kabisa kutokana na kuvaa koti zito refu lililokuwa limefunika kutoka juu mpaka miguuni mwake. Mkono wake wa kulia ulikuwa unaendelea kuulisha mdomo wake sigara, na moshi wa sigara alikuwa na uruhusu upite kwenye matundu ya pua zake, na akawa anausukuma kwa madau kwa akiwa anamtazama angani pale ulipokuwa unapotelea. Kadri alivyokuwa anazidi kuvuta ndivyo alikuwa anazidi kusikia raha, na alikaa kwa muda akiwa anasubiri tu windo lake liweze kutoka. Alikuwa anasubiri bila kuchoka. Baada ya muda kufika, alifanikiwa kumwona mzee Mashaka akiwa anazungumza na mlinzi, na pale ndipo aliposhukuru na kujitoa eneo hilo na kwenda sehemu ya kuhifadhia magari. Alikuwa analijua vyema gari la Mashaka, kwa hivyo hakusumbuka sana. Akalifuata na kuingiza mkono mfukoni na kutoa funguo malaya. Akafungua mlango wa gari wa nyuma, akazama ndani, na mzee Mashaka alikuwa ameshamaliza kusaini na sasa alikuwa njiani kulifuata gari lilipo. Yaani huyo boya haki ya Mungu, na kesho akirudia kuandika jina langu vibaya na mtimu wa kazi. Inawezekanaje mtu kama mimi naandikwa namna ile? Ngoja atarudi kijijini kwao tu muda sio mrefu. Kwanza nahisi hata viatu huyo alibomba huyo. Hata Kiingereza anazidwa na mke wangu kweli? Manitisha kitu gani? Wacha nione. Aliendelea kuzungumza vile wakati miguu yake ikiwa inampeleka kwenye hifadhi ya magari, na hata alipofika pia bado alikuwa anaendelea kulaumu vile vile. Wakati anafungua mlango, mara ujumbe mfupi ukaingia kwenye simu yake. Alichukua simu yake na kisha kusoma ujumbe ule ambao ulikuwa umeingia. Shit. Ila huyu mwanamke ni mpuuzi sana huyu. Inawezekanaje sasa niagize mimi nimpitie kazini kwake? Hata kama gari imeharibika si angechukua hata taxi bana. Na kwa taarifa yake, nikifika nyumbani hajafika atakutana na taraka yake sebuleni. Mashaka alizungumza vile, kisha alianza kujibu ule ujumbe mfupi, na kisha mara baada ya pale akazama ndani ya gari. Hakuwa na muda wa kutazama gari lake, maana alikuwa analifahamu vizuri lote. Alichokifanya ni kuwasha gari na kisha kuanza kuondoka. Akiwa njiani aliwasha redio na kuanza kusikiliza, Na hapo ndipo alihisi kitu chenye ncha kali chenye ubaridi kikiwa shingoni mwake. Macho aliyatumbua utadhani mjusi aliyebanwa na mlango, na mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio sana. Tulia hivyo hivyo, sauti kutoka nyuma yake ilimwamuru vile. Wewe ni nani unaingilia uhuru wangu? Mashaka alifoka vile. Ndipo kile kitu chenye ncha kali kilipodidimia zaidi shingoni mwake na kutoboa ngozi. Alianza kupiga kelele. Kimya, sauti kutoka nyuma ilimwamuru vile. Lakini unaniumiza. Ukianza kuleta usumbufu nitakuua. Baada ya maneno hayo, ndipo Masumbuko alipoanza kumwamrisha yule mzee. Alimwambia pite njia hiyo ile hii mpaka pale alipofika maeneo ya kwa Mr. Eric. Alichukua kitambaa cheusi na kisha kumfunga nacho machoni na kisha akamwamuru ashuke ndani ya gari. Mzee Mashaka alitii huku akiwa anaendelea kuomba aachiwe uhai wake tu. Masumbuko alimfikisha mpaka kwenye moja kati ya vyumba vya mateso vilivyokuwa ndani ya nyumba ya Mr. Eric, na huko sasa alimfungua macho. Kijana mdogo, ni kitu gani hasa kinakufanya utende ubaya? Kama ni pesa, si bora useme nikupatie? Mzee Mashaka alikuwa anazungumza vile. Wewe mzee, mimi sipendi kabisa wanaume wanaozungumza zungumza ovyo. Mwanaume wazungumzie ovyo. Kama una pesa nipe, lakini jemedari huwa ana tabia ya kusaliti dili kwa kuongwa na pesa. Masumbuko alizungumza vile, kisha alitoka mle ndani na kumwacha Mashaka juu ya kiti, kamba zikiwa katika mwili wake tu. Baada ya muda kupita, akarudi ndani ya chumba kile akiwa ameongozana na mabwana wanne. Mmoja alikuwa ni Mr. Eric, mwingine alikuwa ni Mauridi pamoja na mabodyguard wake wawili. Ah, kumbe wewe mshenzi, ulinifukuza kazi ukadhani nitaishi vipi mjini? Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kunipatia pesa zitakazonifanya nitafute miradi mingine ya kujiingizia pesa zaidi na zaidi. Wanangu wale wasome na mke wangu avae na nyumba niinunue. Tofauti na hapo nitakuwa bila kuwa na huruma. Mauridi alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Mashaka kwa jicho la hasira kweli kweli. Alikuwa anaamini maneno yake ya vitisho pamoja na ile sauti yenye hasira vingeweza kumtisha Mashaka na kumpelekea atoe pesa kirahisi. Matokeo yake yalikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa amedhania. Badala ya Mashaka kuogopa pesa zitoke, alishangaa alipomwona Mashaka akiwa anamcheka tu kwa dharau. Yaani kwa maneno yako matatu manne unategemea mimi nitafuata benki na kukuletea jasho langu hapa? Sasa kwa taarifa yako, pesa huwezi kuipata. Fanya chochote ambacho nataka. Mashaka alizungumza vile katika hali ya umakini sana, huku akiwa anacheka tu. Swala hilo likamkera sana Mauridi, hakupenda kabisa kudharauliwa kiasi kile. Maneno yako ya dharau yatakuwa mkuki wa kukuchomea mwenyewe, Mauridi alizungumza vile. Huyu kijana aliyekuja na mimi amesema kwamba mwanaume huwa azungumzi ovyo. Sasa ni vipi unazungumza zungumza ovyo? Mashaka alizungumza vile huko macho yake akiwa anamwangalia tu Masumbuko. Wazee wa kazi, akawaita wale mabwana wawili waliokuwa nyuma ya mgongo wake na kisha akaongeza, mkamateni huyu, mtese mpaka ifike asubuhi. Hakikisheni yuko nyanga nyanga, hata kama watanitesa miaka 1000, lakini bado utalamba wala usumu ni tu ya jasho langu. Mwanaharamu mkubwa wewe. Mashaka alizungumza vile wakati ule tayari mabwana wale walikuwa wameshamchukua na kuanza kumwandaa kwa ajili ya mateso. Mauridi, Mr. Eric pamoja na Masumbuko walitoka ndani ya chumba kile cha mateso na kuelekea katika vyumba vyao. Mauridi, nilikwambia kwamba jemedari ni kijana mmoja lakini shupavu sana. Nadhani umeishuhudia sasa kazi yake. Mr. Eric alizungumza vile. Sikutegemea kabisa kama anaweza kumkamata huyu mpuzi kwa urahisi namna hii. Mauridi alizungumza vile na kisha akaendelea. Nashukuru sana kijana, na pesa yako ya kumalizia kazi basi utaijia kesho. Sawa. Masumbuko alitii vile, na baada ya pale wala kuhitaji kupoteza muda wake kwa sababu tayari usiku ulikuwa umeshaingia. Akaulizia chakula, alipopatiwa akaondoka zake na kuelekea nyumbani kwake kwa ajili ya mapumziko. Upande wa Mashaka usiku ule ulikuwa ni mbaya sana, kwa sababu kwa muda mrefu maisha yake yalikuwa amesahau taabu na mateso kama yale.
Alikuwa hajatarajia kabisa kuliingia shimo japo mapema kiasi kile. Wazo la kuteswa akiwa hai bado alikuwa likimjia. Alikuwa naamini madam pesa anazo, basi mwili wake hautaweza kudhurika mpaka siku yake ya kufa. Na hivi sasa imani ile ilibaki kama historia tu. Alikuwa anatweta ngumi zisizokuwa na idadi zilikuwa zimeshatua vilivyo katika mwili wake. Mateke yasiyokuwa na hesabu yalikuwa yanaendelea kumfanya aumie zaidi na zaidi. Licha ya maumivu yote aliyokuwa nayo, nguo yake nadhifu ilikuwa imeshageuka kuwa na rangi ya damu iliyokuwa ikichuruzika katika mwili wake. Bado hakuwa tayari hata kidogo kutoa pesa zake. Muda wote alikuwa anawaambia watesaji, hata kwa gharama ya uhai wangu bado sitodiriki kugawa pesa zangu kwa nyie wapuuzi. Kila alipokuwa anafikiria jinsi alivyokuwa amesota hadi kufika pale alipo na kupata zile pesa alizokuwa nazo, hakuiona haja ya kutoa hata senti moja kwa mwanaume mwenzake. Ndani ya usiku ule alipoteza fahamu zake takriban mara tatu, lakini kila alipokuwa anapoteza fahamu alikuwa anamwagiwa maji na kuamka, kisha adhabu ilianza upya mpaka asubuhi ilipofika. Hatimaye Mauridi pamoja na Mr. Eliko waliingia ndani ya chumba cha mateso, wakapewa taarifa kwamba Mashaka tayari amesulubiwa vilivyo na yuko hoi tabani. Walihakikisha hilo na kumtazama jinsi alivyokuwa anatweta. Kicheko cha dharau kilikuwa kinamtoka tu Mauridi. Tazama sasa ulivyokuwa mwekundu, umefanana kama nyanya, alikebei vile na kisha kuendelea. Vipi, utaleta pesa ama uleti? Mpuuzi sana wewe. Nimeshakwambia kwamba pesa sitoi, hata kama utaniua. Mashaka alizungumza vile. Maneno hayo ya kujiamini na kutoonyesha kutetereshwa na chochote yakamwingia vyema Mauridi na kwenda kuichokonoa hasira iliyokuwa imejificha. Naona hamjamkaanga vilivyo huyo. Huyu sio wa kupiga na ngumi huyo. Hebu naombeni nondo kwanza niwaonyeshe. Mauridi alizungumza vile, alipewa nondo aliyokuwa anahitaji na kisha akamsogelea Mashaka na kuanza kumwadhibu bila kuwa na huruma. Aliendelea tu kumwadhibu, na kadri alipochoka alikuwa anaulizia kama Mashaka atatoa pesa ama atoi, na jibu lililokuwa linatoka kwa tabu sana ndani ya kinywa cha Mashaka ilikuwa ni kwamba hakuna pesa yoyote atakayoitoa hata kama watamuua. Mauridi, mwisho utaua sasa. Mr. Eli kivumilivu alimshinda mara baada ya kuona Mauridi anaendelea kushusha kipondo, ili hali Mashaka alikuwa anaendelea tu kukabili msimamo wake vilivyo na tena bila kuwa na masiara. Tulia kwanza, huyu nyau lazima nimuue leo, Mauridi alizungumza vile. Wakati ule ule mlango ulifunguliwa, watu walishangaa sana, huku macho yao wakiwa wanayapeleka kule mlangoni kutazama. Hakuwa mwingine bali alikuwa na Masumbuko. Wakati ule fahamu za Mashaka zilikuwa zikianza kupotea taratibu. Acha, inatosha, Masumbuko alizungumza vile. Ni nani wewe hadi unizuie kumpiga mtu? Mauridi alihoji vile. Unaweza kujua kupiga ndio, lakini usiweze kupiga kwa kutumia akili, Masumbuko alijibu vile. Jibu hilo likamuudhi sana Mauridi. Akamsogelea Masumbuko na kisha kutaka kumpiga na nondo aliyokuwa nayo, lakini kwa bahati nzuri Masumbuko aliidaka ile nondo kabla haijatoa katika mwili wake. Puuzi mkubwa wewe, ni kazi nikupe mimi na masharti unipangie? Mauridi alizungumza vile huku wafuasi wake wakiwa wanajiandaa kuanzisha vurumai. Napo nisikilize mzee, unaweza kunipatia kazi lakini usijue jinsi ya kuifanya. Hivyo nalifahamu hata lengo la wewe kumkamata huyo mtumiwa wako. Ulimkamata ile kusudi umuue ama utafute pesa kupitia yeye. Sasa ukimuua utafaidika na kitu gani? Kumbe nifanye kitu gani sasa kama hataki kutoa pesa? Mimi naua tu. Mwanaume akopeshi bana. Bado hautoitwa mwanaume kwa idadi ya watu uliowaua, bali ni kwa jumla ya matatizo ulioyatatua bila kumwaga damu. Unamaanisha nini? Akili itumika kuliko vitendo vya kipuuzi. Unanitukana si ndio? Ukihisi kwamba nakutukana, hiyo itakuwa ni juu yako, maana nimejifunza kusimamia ukweli na si kucheza na hisia binafsi. Kama unahisi kumuua mateka wako ndo kutakuingizia pesa, basi muue, lakini kumbuka kwamba muuaji huyabeba maumivu ya aliyemuua pamoja na maumivu yake binafsi. Kwani mimi kuwa nimeanza leo hadi hizo sheria nisizijue? Aliwageukia wafuasi wake na kisha kuwaamuru, mnasubiri kitu gani?
Mkamate na huyo mpuzi haraka na kisha tuanze na yeye. Wafuasi wakati na kumkamata pale pale Masumbuko. Kama kunikamata mimi kunaweza kuifanya adhima yako itimie, basi sawa. Lakini tambua kwamba kuna nyoyo ambazo haziwezi katu kujihurumia, lakini zina watu wa kuwahurumia. Kauli ile ikamvutia kidogo Mauridi kwa kuamuru wafuasi wake wamwachie Masumbuko. Fafano wanamaanisha kitu gani? Kumtesa huyo mzee ni sawa na kujisumbua tu. Ana macho yasiyokuwa na hofu. Tazama nyuma ya mtu huyu, kama kuna familia basi lazima ipende. Hawezi kuitelekeza familia yake kwa ajili ya makaratasi ambayo ni pesa. Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba tuikamate familia yake ndipo atatoa pesa? Swadakta. Hata hivyo kuikamata familia nzima ni kama kujichosha tu. Kamata hata mtu mmoja kati ya wale ambao wanawapenda sana, na kisha yeye mwachie, na imani atarudi mwenyewe kwa miguu yake akiwa na pesa mkononi. Oh, kumbe wa kweli ni jemedari. Itabidi tumkamate mwanaye wa kike, anampenda sana. Vipi kukamata mwanamke ni shingapi? Mimi nikamate mwanamke, nikamate mwanaume ama kikundi cha watu, vyote pesa yangu ni ile ile tu. Yalitoka makubaliano ya hiari, na wakati ule Mashaka alikuwa hajitambui na wala kuweza kusikia chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Na hapo bila kupoteza muda, Mauridi alitoka na kuelekea nyumbani kwake, na mara baada ya muda akarejea huko mkononi mwake akiwa na picha ya mtoto wake na Mashaka. Huyo hapa ndo napaswa kudili naye. Na mwanafunzi na ni mtoto pekee anayependwa sana na Mashaka. Tukimpata huyo basi nafikiri pesa lazima ingie tu. Mauridi alizungumza vile kwa akiwa anamtazama Masumbuko. Ni uamuzi wa kiume sana. Mimi nitadili naye. Nipatie tu maelekezo shule anayosoma na mengineyo mengi basi. Masumbuko alizungumza vile. Mauridi akatoa maelezo ya kutosha. Walipomaliza maongezi yao, Masumbuko aliondoka na kuelekea zake katika mambo yake ya kila siku. Huku alikutana na marafiki zake na kubadilisha na mawazo ya hapa na pale. Hatimaye siku nzima ilikata hivyo. Sasa Masumbuko alikuwa nyumbani kwake anapumzika. Kama ilivyo kawaida yake ya kulichora windo lake na kulitafiti. Hivyo ndivyo alivyokuwa anaifanya hata wakati ule. Alichora ile picha na kisha kuanza kuifanyia utafiti wake, na mara baada ya pale akakifuata kitanda na kisha kupumzika. Siku iliyofuata aliamka na kuelekea moja kwa moja mpaka kwenye shule ambayo aliambiwa kwamba anasoma binti wa Mashaka. Na hata alipofika pia alijiweka sehemu ambayo ilimsaidia sana kuwatazama watu waliokuwa wanaingia ndani ya geti la shule, lakini wao walikuwa hawamuoni. Alikaa takriban nusu saa nzima bila kumuona msichana aliyekuwa anatakiwa kumkamata, lakini alijipatia moyo na kuendelea kusubiri tu. Muda ulikuwa unazidi kwenda na hata wanafunzi waliokuwa wanaelekea pia wakaanza kupungua. Labda atakuwa alipita na kundi la wanafunzi wengi, ndio maana sijafanikiwa kumuona. Wacha nami nikaingia shuleni nikamtafute. Masumbuko alijisemea vile, na pale pale akakumbuka kwamba wenye dhamana ya kuingia ndani ya shule ile nzuri ya kulipia yenye geti lenye kukaliwa na mlinzi mwenye elimu walikuwa ni watu nadhifu na sio watu wenye mavazi machafu kama yake. Kwa pesa alizokuwa nazo muda ule angeliweza hata kununua suti, viatu na kadhalika. Lakini je, angeliingia kama nani ndani ya shule ile? Kama mzazi? Kama kaka wa mzazi? Kwake hilo alikuwa anahisi huenda lingemfanya asumbuke na hata kuaibika. Akaachana nalo na hapa katika eneo la shule, huko kichwani mwake akiwa kuna kitu kimoja tu alichokuwa anakiwaza. Miguu yake ilimpeleka kwenye moja kati ya duka la vitambaa. Alipofika aliulizia kitambaa kilichokuwa kinatumiwa na wanafunzi wa shule ile, na kisha alipatiwa. Hakutoa pesa. Wauzaji hata hawakulalamika kwa hilo, kwa sababu Masumbuko alikuwa anamfahamu vizuri. Ndani ya mioyo yao walikuwa wanatamani kumdai pesa, lakini walikuwa wanaogopa. Bora hasara kuliko kupoteza kiungo cha mwili. Walikuwa wanajisemea vile tu. Masumbuko alitoka pale na kuelekea kwa mafundi nguo. Akamwamuru mmoja kati ya mafundi waliokuwa wanaendelea tu na kazi pale ofisini, acha hiyo kazi na kisha fanya kazi yangu kwanza. Kauli ile ilimfanya fundi nguo yule apandwe na hasira kweli kweli. Yaani sheria ni ya kwake, wateja ni wa kwake, alafu apangiwe? Bwana, tusiperekeshane hapa.
Kama una ustaarabu nenda kwingine. Fundi yule alizungumza vile kwa hasira kweli kweli. Wewe janki unifahamu vizuri ya. Na kujua kwa wewe ni rais. Masumbuko aliyekuwa na heshima na kauli yake ya mwanaume huwa hazungumzi kwa maneno. Aliingiza mkono wake upande wa kushoto mwa mbavu wake, akaibuka na panga na kisha bila kuuliza akamzawadia fundi bapa tatu zilizomfanya apige kelele kutokana na maumivu aliyokuwa ameyapata. Kwa kipigo hicho ambacho alikuwa amekipata, bila kupenda aliomba msamaha mwenyewe na kaachana kabisa na kazi aliyokuwa anaifanya na kisha kaanza kushughulikia kazi ya Masumbuko. Alitumia saa 1.5 tayari suruali ilikuwa imeshakamilika. Akampatia Masumbuko na akaichukua suruali ile na kisha kuondoka zake bila hata kulipa pesa yoyote ile. Alifika kwake na kisha kuiweka, akaelekea kwenye moja kati ya duka la viatu na kule alichukua viatu pamoja na t-shirt moja aina ya tomato, na siku iliyofuata alivaa zile nguo zote na kuelekea moja kwa moja hadi kule shuleni. Alifika kwenye geti la shule na akaingia kama mwanafunzi. Hakuna yote aliyehangaika kumhoji, kila mtu alikuwa busy tu na yake. Na hata mara baada ya kuingia mle shuleni alianza kulitafuta wendo lake, lakini asiweze kulipata. Shule ilikuwa inamiliki wanafunzi wengi kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Ingawa Masumbuko alikuwa anatambua wazi kwamba binti wa Mashaka alikuwa anasoma kidato cha sita, lakini hakuweza kumpata kabisa kiurahisi. Hatimaye muda wa paredi ulifika na akajipanga paredi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ukaguzi. Akajikuta akiwa anapitishwa mbele ya wanafunzi na kupatiwa adhabu kutokana na kuwa na nywele nyingi pamoja na kucha ndefu. Hakugoma, maana alikuwa anahitaji hasa kuikamilisha adhima yake. Muda wa darasani ulifika, yeye akaingia kwenye moja kati ya madarasa ya wanafunzi wa kidato cha sita. Alipofika mle alifanya jukumu lake la kumtafuta binti wa Mashaka, lakini asimpate. Akalihama darasa lile na kuelekea darasa jingine, na huko pia kufanikiwa kuona chochote zaidi ya kuona wanafunzi wakiwa wanaishughulisha tu na masomo. Hatimaye mikondo miwili akaimaliza bila kumpata aliyekuwa anamtafuta. Masumbuko bado hakukata tamaa, ikabidi aelekee darasa jingine. Alipoingia ndani ya hilo darasa alianza kutazama dawati la kwanza, na ndipo alipomuona binti yule akiwa busy tu akiwa anaandika andika. Akajikuta akiwa anashangaa ghafla, sijui ni kitu gani hasa kilichokuwa kimemfanya ashangae. Binti alipoyainua macho yake alimuona Masumbuko akiwa katika mshangao ule. Hello, yule binti alizungumza vile, na ni hapo Masumbuko alipokurupuka kutoka katika mshangao wake. Vipi, na wewe unaipenda biolojia eh? Mbona unanitazama namna hiyo? Yule binti aliuliza maswali hayo. Ah, kawaida tu. Masumbuko alijitahidi kutoa jibu hilo la ukarimu. Kama ni hivyo basi karibu tuketi hapa tuelekezane. Yule binti alizungumza vile. Masumbuko alishindwa kabisa kujizuia na kwenda kuketi. Yule binti hakupoteza muda, akaishikilia kalamu yake na kuanza kumwelekeza Masumbuko. Lakini kila alipokuwa anamuuliza kama alikuwa anaelewa, jibu la Masumbuko lilikuwa ni ndio, kwamba alikuwa anaelewa, lakini ukweli ni kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anakielewa, na mwisho wa siku binti naye akalitambua hilo. Vipi, wewe ni mgeni? Aliuliza vile. Ndio, mimi ni mgeni, nimetokea Bukoba huko, Masumbuko alijibu vile. Hao, karibu sana. Nimejua tu kwamba ni mgeni, maana sura yako ni ngeni kabisa katika hii shule. Binti naye alijibu vile. Mimi naitwa sikujua. Masumbuko alijibu vile hata kabla binti hajamalizia kutaja jina lake. Ha! We ukoje? Umelijuaje jina langu bila hata kukwambia? Binti aliuliza vile. Nimekutazama tu usoni na kugundua jina lako naitwa sikujua. Inawezekanaje sasa? Upo huo utaalamu wa kusomea utambulisho wa mtu kupitia sura yake. Ha! Wewe ni mganga nini? Zaidi ya mganga. Kweli? Kumbe wewe ni laini sana kudanganyika eh? Kwa nini? Nimekudanganya tu kidogo na ukaamini. Sio mbaya. Jina lako nimelijua mara baada ya kusoma daftari lako hili. Na si kwamba nimelijua kwa kuwa nina elimu ya uganga. Hapana. Kweli? Ndio. Wewe ni mtundu sana kumbe. Kwa nini? Basi tu ndo kwanza tunaonana na nimehisi kabisa kwamba wewe ni mtundu sana.
Wakiwa katika maongezi hayo, mara kwenye moja kati madawati ya nyuma kukatokea vurugu. Vijana wawili waliokula ugali ya machapati za asubuhi makwao walikuwa wanahitaji kuonyeshana nani ameshiba kuliko mwenzake. Binti Sikujua mara baada ya kushuhudia jambo hilo akainuka kwenye kiti chake na kuelekea kule nyuma ambako ndiko vurugu zilipokuwa zimetokea. Acheni kupigana bwana, afya ni muhimu kuliko kila kitu. Sikujua alifoka vile. Vijana wale waliokuwa wanarushiana ngumi badala waendelee na mpambano wao wakajikuta wakiwa na hamu kwa Sikujua. Na lafu ele msitusumbue sawa, zako kupika tu, ya wanaume hayakuhusu kabisa. Mmoja alizungumza vile na mwingine akaongeza pia. Na tena kama umekosa mwanaume wa kukutongoza useme, sio kuivalia harusi shela ili hali unajua si yako. Maneno hayo yalikuwa ni matusi mbele ya Sikujua. Moyo wake mdogo haukuweza kabisa kuyahimili maneno hayo. Aliwasogelea wale wawili waliokuwa wamemtusi, akaitekeleza ngumi na kuitua shavuni mwa mmoja, na kisha akamgeukia mwingine na kumtwisha ngumi pia shavuni. Kitendo hicho kiliwafanya wapiganaji wale waisahau kabisa kazi yao na kumvaa Sikujua. Mmoja alimpiga ngumi moja ya tumboni huku mwingine akimuwasha makofi. Sikujua alienda chini kwa akiwa anashika tumbo lake kutokana na maumivu aliyokuwa nayo. Lakini hawakuisha pale. Uhuru wa mwanamke hawakuona kabisa. Wakamfuata mpaka pale chini alipokuwa ameanguka, na kisha walianza kumshushia ngumi zilizoenda shule na kujifunza jinsi ya kuumiza binadamu. Jambo hilo likaendelea na hata kumkera sana Masumbuko. Aliwafikiria wale wawili waliokuwa wanajitolea kumpiga mwanamke utadhani wanapiga simba dume. Kwake kitendo kile alikiona kwamba ni kitendo cha kipuuzi nambari moja. Alipoona jamaa wale bado hawana huruma, aliamua kunyanyuka na kuelekea mpaka eneo la mpambano. Tangu lini wanaume wakahamasisha na kumpiga mwanamke kiasi hicho? Masumbuko alizungumza vile. Kwa hivyo wanatufananisha sisi na wanawake, si ndio? Hata wanawake wana afadhali, lakini nyinyi mmezidi. Huyo mshenzi anatukoromea kwa matusi, Hebu tumfunze adabu. Wakaachana na Sikujua na kisha wakamwendea Masumbuko. Walipomfikia kisha wakaanza kurusha ngumi zao na mateke, ambavyo vyote kwa pamoja havikuwa vinamfikia Masumbuko. Masumbuko aliwaonyesha kwamba kwenye masuala ya mapigano yeye si wa mchezo. Walikichezea kichapo mpaka waliposalimu amri. Wakalazimishwa kumfuata Sikujua na kumwomba msamaha, na kisha walipewa adhabu ya kumnyosha chai kwa siku hiyo. Kiukweli tukio hilo liliwapendezesha sana wanafunzi wote na hata kufikia kumpatia pongezi sana Masumbuko. Na hata hivyo shukrani nyingi alizipokea kutoka kwa Sikujua. Yote hakuyaona kama yana muhimu sana kwake, maana kupigana limekuwa ni jambo la kawaida sana katika maisha yake. We kaka ni mkarimu sana, ni mpole, hauna makuu, haupendi dharau, hauhitaji kuwa na mtu yoyote anadhulumiwa haki yake. Da, nimefurahi sana kukufahamu leo. Sikujua alizungumza vile. Ndani ya moyo wa Masumbuko maneno ya Sikujua yaliingia katika hali ya utofauti kabisa. Alikuwa hajawahi kabisa kupatiwa sifa kama zile hata siku moja. Alikuwa amezoea kuitwa shetani, ibilisi mwenye vichwa saba, mchawi mwenye tunguli 100, na alikuwa anapewa laana mbalimbali. Hakuwaza kabisa kama ipo siku walau angeweza kuitwa mpole, mkarimu na mengine kama aliyoitwa siku hiyo. Alimtazama Sikujua kwa jicho la mkazo na kisha akachanua tabasamu lake. Asante sana Sikujua, lakini sidhani kama nina sifa ambazo umenipatia. Masumbuko alijibu vile. Inabidi uamini kwamba sifa hizo unazo ni zako, na tena sikuamini kabisa kama wewe mwenye vituko vingi unaweza kupambana. Yaani sikufichi, napenda sana rafiki mwenye uwezo wa kujitetea na kunitetea mimi rafiki yake. Sikujua alizidi kuzungumza vile. Kwa nini? Kwa sababu hata ambazo hata mimi mwenyewe sizijui. Wakati ulipoona ugomvi na kunitoroka hadi kwenda kuamua, nilisikia wanasema kwamba afya ni muhimu sana kwa kila mtu. Usemi ule niliupenda, ingawa sijaujua maana yake. Yani mmoja anapokuwa na afya anaweza kufanya mambo yake ya muhimu, lakini pindi anapoikosa afya, mambo mengi sana kwake anazorota. Yani kama mamangu nilivyomwacha leo, hadi anamuonea huruma kabisa. Mama yako amekuaje? Hajamuona baba tangu jana, na isitoshe ana wivu sana, amepoza hadi huruma.
Kila akipiga simu baba patikane maskini. Kwani baba yako yuko wapi huko ambako hata mama yako hapajui? Jani hata hatujui. Tulijaribu sana kwenda kazini kwake lakini huko pia hatukumkuta zaidi ya kuambia kwamba ameshatoka. Simu tukipiga hapatikani. Mama analia tu hadi huruma. Poleni sana ise. Tunashukuru. Hata hivyo kuwa nawe karibu kama hivi kunanifanya nipunguze mawazo. Sijui mamangu atakuwaje huko, maana hata mtu wa kuwa karibu naye. Basi usijali. Una kalamu hapo? Tangu lini daktari mtarajiwa akose kalamu bwana? Namaanisha penseli ile ya rangi. Penseli ninazo, lakini rangi sina. Maana hayo ni mambo ya watoto watoto hayo. Sawa. Nipatie penseli na kisha tutumie huu muda wa mapumziko kufanya jambo. Sawa. Yangu macho tu mkarimu wangu. Kwa nini unaniita mkarimu bwana? Kwa hayo yote ambayo umenitendea. Mimi naitwa Masumbuko. Nitafurahi zaidi kama utaniita hivyo. Oh, jina nzuri. Ondoa shaka Masu. Muda ule wa break walichukuana hadi nyuma ya shule kwenye majani mazuri. Ilikuwa ni sehemu tulivu, kisha wakaketi. Masumbuko alimwomba yule binti aweke pozi ambalo alitamchosha, na kisha akachukua kalamu pamoja na karatasi. Moja kwa moja akaanza kumchora Sikujua kwa haraka. Hakutumia muda sana kutokana na haraka waliokuwa nayo. Sikujua alipomaliza kuchora tu aliomba mchoro na kuutazama. Hakuamini kabisa macho yake. Ulikuwa ni mchoro mzuri sana ambao binafsi ulimvutia zaidi na zaidi, na hata kumfanya avutike sana na uwepo wa Masumbuko. Na hapo akampatia hongera nyingi sana kwa kipaji alichokuwa nacho. Na baada ya pale maongezi yao mengine akaendelea huku vituko vikiwa vingi kati yao. Ni muda mrefu sana tangu Masumbuko aachane na masuala ya vituko alivyokuwa navyo kipindi kile akiwa anasoma. Hakuwahi kuonyesha vituko vyake mahali pengine popote, lakini ajabu siku ile akajikuta akiwa anatenda yote na hata yale ambayo hakuwa amekusudia kuyatenda. Na hata yeye binafsi alikuwa amebaki tu akiwa anajishangaa ni kipi hasa kilichomfanya awe namna ile, lakini bado hakujilaumu sana. Alijiona sawa tu kuirudia hali yake ya ubinadamu walau kwa uchache. Na kila alipokuwa anatazama tabasamu la Sikujua na sifa alizokuwa anampatia, msimamo wake wa kumteka ulijikuta ukiwa unapotea taratibu. Yaani mpaka najilaumu ni kwa nini sikukujua mapema. Sikujua alimwambia vile Masumbuko wakati wake wanarejea darasani. Kauli ile ikaleta raha fulani ambayo hata Masumbuko ilibaki ikiwa inamshangaza tu. Alikuwa anajiuliza amekuwaje? Mbona moyo wake umeanza kubadilika? Hata ile hali ya kuwa katili imeanza kupotea. Lakini hiyo haikuwa ni sababu ya yeye kusitisha maongezi yake na Sikujua. Muda wa kutawanyika ulifika. Sikujua pamoja na Masumbuko waliongozana kwa pamoja. Kwa kutambua kwamba kazi ni muhimu kuliko urafiki, Masumbuko alijitahidi sana kuzitumia hila zote alizojua yeye mpaka hapa alipofanikiwa kumlaghai Sikujua kwa kumwomba wapite sehemu moja wakiwa wawili tu. Ilikuwa ni njia hiyo pekee ambayo Masumbuko alikuwa anahisi inaweza kumfanya kamtia mikononi ndege yule mjanja. Alikuwa amenasa na alikuwa anajitahidi sana kwa sababu alikuwa anaona ndege wake alikuwa anajitahidi sana kumfanya Masumbuko asahau kazi yake. Ndani ya akili yake alikuwa anajisemea kwamba huyu tayari nimeshamteka, kama hapa nampeleka tayari kambi, nami nitalipa pesa yangu na sepa. Mimi sio mtu wa huruma hata kidogo. Masumbuko alizungumza vile huku hali ya ubinadamu ikiwa inaendelea kumtoka taratibu. Walianza kukata kona hii, wakaingia kona ile, na huku soga zile kwa zinaendelea kuwa rubuni taratibu, na hata ghafla wakawa wamefika kwa Mr. Eliki. Masumbuko alimsihi binti yule kwa lugha njema aingie ndani wala wapajue, na huku alikuwa anamdanganya kwamba pale ndio nyumbani kwao. Binti alitii, akaingia ndani wala waweze kuwasalimu wazazi wa Masumbuko. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda, na kumbuka hii ni Mapito Yangu season ya pili. Season ya kwanza tayari tumekuwekea YouTube hapa, sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15. Kupata mwendelezo wa season hii ya pili, unaweza kulipia shilingi 4,000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Utaunganishwa katika grupu maalum la WhatsApp la Mapito Yangu.